Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Hamas imetoa majibu chanya kwa pendekezo jipya la kusitisha mapigano ambalo Qatar imesema linafanana kwa karibu kabisa na masharti ambayo Israel ilikuwa imekubali hapo awali. Majadiliano hayo yamekuwa yakifanywa kwa ushirikiano wa Qatar, Misri na Marekani, lakini licha ya juhudi hizo, vita vya miezi 22 vya Israel dhidi ya Gaza vimeendelea isipokuwa kwa makubaliano mawili mafupi ya kusitisha mapigano. Mazungumzo ya awali mjini Doha yalivunjika mwezi Julai baada ya Israel kukataa marekebisho yaliyopendekezwa na Hamas yaliyolenga kuhakikisha vita vinafikia kikomo. Hata hivyo, matumaini mapya imeibuka baada ya Hamas kukubali pendekezo jipya lililotolewa kupitia upatanishi wa Misri na Qatar mjini Cairo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansar, amesema ingawa hakuna uhakika wa mafanikio kamili, hatua hiyo ni ishara chanya, akionya kwamba kukosekana kwa makubaliano sasa kutasababisha janga la kibinadamu kubwa zaidi kuliko yote yaliyopita. Kwa mujibu wa pendekezo jipya, mpango huo unajumuisha kusitisha mapigano kwa siku 60 na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Masharti mengine ni pamoja na kuachwa huru kwa Waisrael 10 walio hai pamoja na kurejeshwa kwa miili ya Waisrael 18 kati ya 36 waliothibitishwa kufariki kwa kubadilishana na idadi isiyobainishwa ya Palestina walioko gerezani Israel. Aidha, majeshi ya Israel yangerejea karibu na mipaka wa Gaza ili kuruhusu misaada kuingia, huku mazungumzo mapya ya makubaliano mapana zaidi yakianza mara moja. Mtazamaji wa Zone Media, Hamas imeweza kufikia hatua madhubuti kabisa ya kuanza kuruhusu misaada kuweza kuingia Gaza rasmi kabisa, kutokana na kile ambacho kimeonekana wazi kuwa ni mpango thabiti ambao Hamas wameamua kukubali masharti ya Israel. Mimi ni Victor Moshi, jiunge nasi katika Zone Media hapa hapa.